Ni kitu gani ambacho unakikumbuka cha ajabu ambacho kipindi uko na Marioo karibu sana asha ukifanya afu ukamcheka sana?
Wakati akiwa ametoka sasa kabisa, si ndio?
Of course, hata akiwa pia hajatoka.
Marioo actually, tukio ambalo mimi nalikumbuka, Marioo ni muoga sana. Yaani sio, unanielewa. Nakumbuka kuna tukio moja tulikuwa, nadhani ilikuwa sijui ni Wasafi Festival Mwanza, I guess. Kitu kama hiko. Marioo muoga muoga sana, unajua. Sasa sisi unajua sio ni Wanyamwezi. Baada ya show kidogo lazima mnafanya party, you understand? Kwa hiyo sisi tuna kapati ketu Wanyamwezi wakati tunakaaga nini.
Yeah, lazima.
Watoto nini wanakuwepo na sherehesha sherehesha pale. You understand bwana?
Nakubali.
Kwa hiyo yeah, kwa sasa alisiwe party dume, umeelewa bwana?
Kichwa kina vitu vingi.
Kwa hiyo Marioo ile alikuja ile moment, unajua akajiachia nini kwamba naenda kwa bro chumbani kwake. Sasa Katimba akakutana na watoto alikimbia yani sasa wewe unaingia chumbani unaona watoto wa kike tu unakimbia. Kwa maana kanipigia simu, bro, hem njoo chumbani kwangu. Nikaenda vipi? Ngoja naambia sasa yani uje da. Kama kwa ni kawaida tu.
Kuandaliwa tena.
Sio nani unataka nikuandalie iweje? Da mwanangu bibani muona aibu yani da nini? Nimeshinda kuwasalimia wajisikie vibaya. Hata kuna bidi niende tena nikaombe msamaha au nifanyeje? Watu wanaona nalinga. Da bwana. Unaionaje mwana? Yaani alikuwa na ile hofu. Sasa wewe vipi? Umeelewa? Enjoy, yani sisi ndio vitu vyetu, umeelewa bwana? Sisi ni Wanyamwezi.
Yeah.
Kwa ni moment ambayo nilimuona anakale kauoga kwa watoto wa kike, umeelewa bwana? Anaimba watoto wa kike unajua, lakini anaogopa. Umeelewa bwana? Yeah, kwa hiyo ni moment ambayo nilicheka sana. Alafu naona sasa mdogo wangu unaogopa. Sisi maana hip hop na tia bado yetu afu ndo tuko nao. Alafu ningekuwa na NBA mdogo tunawalilia lilia si ndo ningeweka bweni hapa.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Yeah.
Yeah, man.
Here we go. Fresh Weekend.